Shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF lavunja ukimya kwa TFF ya Tanzania Bara kwa madai ya kuchukuliwa wachezaji wake 19 katika ligi ya Tanzania Bara bila ya ridhaa wala makubaliano ya aina yoyote. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa ZFF Adam Natepe amewataka TFF haraka sana kuwasimamisha wachezaji hao hadi ada zinazotakiwa kulipwa kwa wachezaji hao ziwalipe, pamoja na kuwaomba vilabu vyote vilivyowachukua wachezaji hao viombe radhi yaliyoambatanishwa na maandishi.
Lazima walikuwa wapate barua ya thibitisho kutoka katika chama husika Zanzibar. Kwa hiyo hii tunasema bila kuoga, hii ni dharau kubwa wametufanyia TFF. Na kwa hili sisi tunatoa agizo leo. So kuwaomba, tunawataka TFF haraka sana. Kwanza wachezaji hawa wasimamishwe mpaka ada hizi zilipwe. Na si hilo tu, tunatakiwa vilabu vyote ambavyo vilichelewa kufanya malipo haya vituombe radhi tena kwa maandishi. Lakini hapo hapo tunaipongeza sana klabu ya Yanga, na tayari tushawapelekea barua official kabisa ya kuwapongeza kwamba wao ni klabu pekee ambayo ilifanya uhamisho wachezaji wawili na wamelipa ada hii ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo kama hivi vilabu vinataka kwenda kusoma, mimi naona elimu kubwa wataipata katika klabu ya Yanga jinsi ya ustaarabu wa katika masuala haya ya uhamisho. Kwa hiyo hili lilikuwa tunataka tuliweke wazi. Tunasema tena tunasikitika sana na tunatoa malalamiko yetu ndani ya moyo kwamba shirikisho la mpira TFF limetudharau.
Aidha, ameendelea kwa kusema wanasikitishwa sana na TFF kuwaonesha dharau, na hata hivyo hadi leo hakujawahi kuja ruzuku ya aina yoyote kwa TFF kutoka FIFA, hali ambayo inawarudisha nyuma katika maendeleo.
Unajua kuna utaratibu katika shirikisho la mpira duniani FIFA. Kuna utaratibu wa hivi vyama vya nchi husika kupata ruzuku kwa ajili ya maendeleo ya soka. La kusikitisha nalo, mpaka hivi tunavyozungumza hatujawahi shirikisho la mpira, lakini kabla huko nyuma ilipokuwepo laitwa ZFA kama chama cha mpira, haijawahi kuja ruzuku yoyote katika chama cha, katika shirikisho. Maana kwa sasa hivi shirikisho hatutasema tena ZFA, hatujapata kupata mgao huo kutoka FIFA. Na hili limetushangaza sana, na tayari kushafanyika mazungumzo mengi sana kabisa, lakini mpaka hivi leo na tayari mgao ushatoka FIFA kwenda TFF kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa Tanzania, ambalo Zanzibar inahitaji kupata mgao wake kama mgao vile jambo la muungano linapokuja, Zanzibar inapata pasenti yake kwa kiwango kile kile, basi kiwango kile kile basi tupatiwe sisi kwa ajili ya maendeleo ya mpira Zanzibar. Na hii si Zanzibar tu, tunapozungumzia huu mgao tunahitaji kusema ni kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, kwa sababu sisi tuna mambo mengi tunashirikiana. Nitatoa mfano mmoja. Hivi juzi timu ya taifa ilivyokwenda kucheza mechi Uganda, mkuu wa msafara alikuwa ni rais wa shirikisho la mpira Zanzibar, Seif Kombo. Alikuwa ndo mkuu wa msafara, na timu yetu ikafanya vizuri kule, na tukaja tukamalizia katika kiwanja cha nyumbani. Sasa hivi tumeingia katika makundi kwa ajili ya kombe la dunia linalochezwa Qatar.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.